Tabita mwenye wema, alifanya matendo mazuri, matendo mazuri. Kulikuwa na mwanamke mmoja Yopa, jina lake Tabita, pia Dorkasi. Alikuwa akijaa matendo mazuri na kuwasaidia maskini. Alifuma nguo kwa mikono yake kwa wajane na watoto yatima. Moyo wake ulikuwa wa huruma, aliwapenda wanyonge. Imani yake ilionekana katika vitendo vyake. Upendo wake ulionekana katika kazi za mikono yake. Kama Tabita, kama Tabita, nitafanya matendo mazuri mazuri. Tabita, kama Tabita, nitawasaidia maskini, maskini na wajane. Imani bila matendo imekufa, lakini imani yenye matendo ni hai. Nitaonyesha upendo wa vitendo kama Tabita alivyofanya, mfano wake. Siku moja Tabita aliugua akafa, wakamlaza chumbani. Wanafunzi walimwita Petro, njoo haraka usikawilize. Petro alikuja akakuta wajane wakilia, wakionyesha nguo alizozifuma Tabita, wakisema, angalia alivyotufanyia. Mikono yake ilifanya kazi, moyo wake ulijaa huruma, maisha yake yalikuwa sadaka kwa wanyonge, kwa maskini. Petro alisali, alisali kwa nguvu, Mungu akamsikia, akamsikia. Akasema, Tabita inuka. Akafungua macho yake. Haleluya! Mungu alimfufua. Haleluya! Kwa sababu ya wema wake, matendo yake yalizungumzwa, mfano wa kufuata milele. Nitatumia vipawa vyangu kuwasaidia wengine. Nitatumia mikono yangu kufanya matendo mazuri. Nitawasaidia wajane, nitawahudumia yatima, nitawapa maskini, nitawafariji waliohuzunika. Kama Tabita alivyofanya, nitafanya mimi pia. Sitasema tu kwa midomo, nitaonyesha kwa vitendo. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Paulo anasema tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa matendo mazuri. Yesu alisema, kwa kadiri mlivyowatenda mmoja wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Tabita aliishi ukweli huu. Mikono yake iliwabudia maskini, moyo wake ulipenda wanyonge, maisha yake yalikuwa mfano. Sisi pia tunatakiwa kufanya vivyo hivyo, kuonyesha upendo kwa vitendo, kutumikia kwa unyenyekevu, kufanya matendo mazuri kila siku. Leo nitafanya nini? Nitasaidia nani? Nitatumia kipawa gani kuonyesha upendo wa Kristo? Kama ninaweza kufuma, nitafuma. Kama ninaweza kupika, nitapika. Kama ninaweza kujenga, nitajenga. Kama ninaweza kufundisha, nitafundisha. Kila mmoja ana kitu anachoweza kutoa. Kila mmoja ana kipawa anachoweza kutumia. Tutatumia vyote tulivyovipata kuwasaidia wengine. Kama Tabita alivyofanya, tutafanya sisi pia. Matendo mazuri kwa mikono ya upendo, kwa huruma ya kweli. Kama Tabita, kama Tabita, nitafanya leo, nitasaidia, nitasaidia sasa, nitaonyesha, nitaonyesha upendo kwa vitendo, kwa vitendo vya kama Tabita, kama Tabita mwenyewe fanya matendo mazuri kila siku. Tabita, kama Tabita mwenye huruma, wasaidia maskini, wajane na yatima. Imani bila matendo imekufa kabisa, lakini ni aina yenye nguvu. Nitaonyesha upendo wa vitendo wangu kama Tabita alivyofanya, mfano wake daima. Mikono yangu itafanya kazi, moyo wangu utajawa huruma, maisha yangu yata Shuhudia upendo wa Kristo. Sitangoja kesho, nitaanza leo. Sitasema tu, nitafanya. Wajane watapokea msaada, yatima watapata huduma, maskini watapatiwa, kwa sababu ya upendo wa Kristo ndani yangu. Tabita mwenye wema, mfano wake tunafuata. Matendo mazuri milele na milele. Amen, amen, amen.
Tabita mwenye wema, alifanya matendo mazuri. Kulikuwa na mwanamke mmoja Yopa, jina lake Tabita pia Dorkasi. Alikuwa akijaa matendo mazuri na kuwasaidia maskini. Alifuma nguo kwa mikono yake kwa wajane na watoto yatima. Moyo wake ulikuwa wa huruma, aliwapenda wanyonge. Imani yake ilionekana
katika vitendo vyake.
Upendo wake ulionekana
katika kazi za mikono yake.
Kama Tabita, nitafanya matendo mazuri Kama Tabita,
kama Tabita, daima. kama Tabita,
nitawasaidia maskini.
Maskini.
Imani bila matendo lakini imani yenye matendo Nitaonyesha upendo wangu kama Tabita alivyofanya.
imekufa, ni hai. vitendo,
Siku moja Tabita aliugua akafa,
wakamlaza chumbani.
Wanafunzi walimwita Petro,
njoo haraka usikawilize.
Petro alikuja akakuta wajane wakilia,
wakionyesha nguo
alizozifuma Tabita, wakisema,
angalia alivyotufanyia.
Mikono yake
ilifanya kazi, ulijaa huruma, yalikuwa sadaka kwa maskini.
moyo wake maisha yake kwa wanyonge, Petro alisali,
alisali kwa nguvu, akamsikia,
Mungu akamsikia, akasema, Tabita inuka, Akafungua macho yake, Haleluya, Mungu alimfufua.
inuka. akafufuka. Haleluya,
kwa sababu ya wema wake.
Haleluya,
matendo yake yalizungumzwa,
mfano wa kufuata milele.
Testimony session.
Nitatumia vipawa vyangu
kuwasaidia wengine.
Nitatumia mikono yangu
kufanya matendo mazuri. Nitawasaidia wajane, nitawahudumia yatima,
nitawapa maskini,
nitawafariji waliohuzunika
kama Tabita alivyofanya.
Nitafanya mimi pia,
sitasema tu kwa midomo,
nitaonyesha kwa vitendo.
Yakobo anasema, imani bila matendo imekufa. Tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa matendo mazuri. Yesu alisema, kwa kadiri mlivyowatendea mmoja wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Tabita aliishi ukweli huu. Mikono yake iliwabudia maskini, moyo wake ulipenda wanyonge, maisha yake yalikuwa mfano. Sisi pia tunatakiwa kufanya vivyo hivyo, kuonyesha upendo kwa vitendo, kutumikia kwa unyenyekevu, kufanya matendo mazuri kila siku.
Leo nitafanya nini? Nitasaidia nani? Nitatumia kipawa gani kuonyesha upendo wa Kristo?
Kama ninaweza kufuma nitafuma, kama ninaweza kupika nitapika, kama ninaweza kujenga nitajenga, kama ninaweza kufundisha nitafundisha.
Kila mmoja ana kitu
anachoweza kutoa,
kila mmoja ana kipawa
anachoweza kutumia.
Tutatumia vyote tulivyovipata
kuwasaidia wengine,
kama Tabita alivyofanya.
Tutafanya sisi pia.
Matendo, kwa mikono, kwa huruma, Kama Tabita, nitafanya, nitasaidia, nitaonyesha, kwa vitendo, kama Tabita,
Mazuri, mikono ya upendo, huruma ya kweli. Kama Tabita, nitafanya, nitasaidia sasa, nitaonyesha upendo kwa vitendo vya Kama Tabita,
nitafanya matendo mazuri
kila siku. Kama Tabita,
nitawasaidia maskini, Imani bila matendo lakini imani yenye matendo onyesha upendo wangu
wajane na yatima. imekufa kabisa, ni aina kwa vitendo vya kama Tabita alivyofanya. Mfano weke daima,
mikono yangu itafanya kazi, utajawa huruma, maisha yangu yatashuhudia upendo wa Kristo.
moyo wangu Sitangoja kesho, sitasema tu, Wajane watapokea msaada,
nitaanza leo, nitafanya. yatima watapata huduma,
maskini watapatiwa,
kwa sababu ya upendo wa Kristo ndani yangu. Tabita mwenye wema, mfano wake tunafuata, matendo mazuri milele na milele. Amen. Amen.
Ruthu Mwaminifu, Ruthu Mwaminifu aliacha kila kitu, aliacha kila kitu. Ruthu alikuwa Moabu, mke wa Mahlon Myahudi. Mumewe akafa, mama mkwe wake Naomi akahuzunika. Naomi alisema rudini nyumbani, lakini Ruthu alikataa. Alisema maneno ya milele, popote utakapoenda nitakwenda. Uaminifu wake ulikuwa wa kweli, upendo wake ulikuwa halisi. Hakuacha mama mkwe hata katika umaskini. Ruthu mwaminifu, mwaminifu wa kweli, aliacha nchi yake kwa ajili ya upendo. Alitumikia kwa moyo, moyo wa unyenyekevu. Mungu akambariki, akambariki sana. Watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Hii ndiyo imani ya kweli, uaminifu usiogeuka. Ruthu alikwenda mashambani kuchuma masazo ya nafaka. Alifanya kazi kwa bidii kumlea Naomi mama mkwe. Boazi alimwona akashangaa kwa wema wake, akasema, umeacha nchi yako kuja kwa watu usiowajua. Mungu aliona, aliona uaminifu wake. Mungu akajali kwa wema wake. Mungu akambariki kwa baraka kuu. Ruthu akawa bibi wa Daudi mfalme. Hey, yeah. Kama Ruthu tutakuwa waaminifu, kama Ruthu tutatumikia kwa upendo, kama Ruthu tutaacha chochote kwa ajili ya Mungu, Mungu wetu. Ruthu alikuwa Moabu, mke wa Mahlon Myahudi. Mume wake akafa, mama mkwe wake Naomi akahuzunika. Naomi alisema rudini nyumbani, lakini Ruthu alikataa. Alisema maneno ya milele, popote utakapoenda nitakwenda. Ruthu mwaminifu, mwaminifu wa kweli, aliacha nchi yake ajili ya upendo. Alitumikia kwa moyo, moyo wa unyenyekevu. Mungu akambariki, akambariki sana. Watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Hii ndiyo imani ya kweli, uaminifu usiogeuka. Testimony nitakuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitahudumia kwa upendo hata kama hakuna mtu anayeona. Sitaacha wanaohitaji msaada, sitapuuza waliokosewa, nitafanya kazi kwa bidii kama Ruthu alivyofanya. Yeah. Uaminifu, uaminifu wa kweli, upendo, upendo usio na kikomo, utii, utii kwa Mungu, baraka, baraka za Mungu. Ruthu mwaminifu, hey, yeah. Mfano wa uaminifu. Mungu bariki waaminifu milele na milele. Hey, yeah. Hey, yeah. Amen, amen.
Wa uaminifu. Mungu ubariki waaminifu milele na milele. Hey, hey, hey. Ruthu mwaminifu, mwaminifu, aliacha kila kitu, aliacha kila kitu. Ruthu alikuwa Moabu, mke wa Mashloma Yahudi. Mume wake akafa, mama mkwe wake Naomi akahuzunika. Naomi alisema rudini nyumbani, lakini Ruthu alikata. Alisema maneno ya milele, popote utakapoenda nitakwenda. Uaminifu wake ulikuwa wa kweli, upendo wake ulikuwa halisi. Hakuacha mama mkwe hata katika umaskini. Ruthu mwaminifu, mwaminifu wa kweli, aliacha nchi yake kwa ajili ya upendo, alitumikia kwa moyo unyenyekevu. Mungu akambariki, akambariki sana. Watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Hii ndiyo imani ya kweli, uaminifu usiogeuka. Ruthu alikwenda mashambani kuchuma masazo ya nafaka. Alifanya kazi kwa bidii kumlea Naomi mama mkwe. Boazi alimwona akashangaa kwa wema wake, akasema, umeacha nchi yako kuja kwa watu usiowajua. Mungu aliona, aliona uaminifu wake. Mungu akajali, akajali kwa wema wake. Mungu akambariki kwa baraka kubwa. Ruthu akawa bibi wa Daudi mfalme. Kama Ruthu tutakuwa waaminifu, kama Ruthu tutatumikia kwa upendo, kama Ruthu tutaacha chochote kwa ajili ya Mungu, Mungu wetu. Ruthu mwaminifu, mwaminifu wa kweli, aliacha nchi yake kwa ajili ya upendo, alitumikia kwa moyo unyenyekevu. Mungu akambariki, akambariki sana. Watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Hii ndiyo imani ya kweli, uaminifu usiogeuka. Ruthu alikuwa Moabu, mke wa Mashoma Yahudi. Mume wake akafa, mama mkwe wake Naomi akahuzunika. Naomi alisema rudini nyumbani, lakini Ruthu alikata. Alisema maneno ya milele, popote utakapoenda nitakwenda. Ruthu mwaminifu, mwaminifu wa kweli kweli, aliacha nchi yake kwa ajili ya upendo, alitumikia kwa moyo wa unyenyekevu. Mungu akambariki, akambariki sana. Watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Hii ndiyo imani ya kweli. Testimony session. Nitakuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitahudumia kwa upendo hata kama hakuna mtu anayeona. Sitaacha wanaohitaji msaada, sitapuuza waliokosewa. Nitafanya kazi kwa bidii kama Ruthu alivyofanya. Uaminifu, upendo,
Uaminifu wa kweli, upendo usio na kikomo, utii kwa Mungu, baraka za Mungu.
utii baraka, Ruthu mwaminifu, mfano wa uaminifu. Mungu
Ubariki uaminifu
milele na milele.
Amen.
Yosefu mwenye haki, mwenye haki, alisamehe ndugu zake, alisamehe. Yosefu alikuwa kijana aliyependwa na baba yake. Ndugu zake wakamwonea wivu, wakamuuza kwa utumwa. Alienenda Misri akawa mtumwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye hata katika mateso, hata nyumbani kwa Potifa alifanya kazi kwa uaminifu, hata gerezani alikuwa mwenye haki. Yosefu mwenye haki, mwenye haki daima, aliamini Mungu katika kila hali, alisamehe ndugu zake kwa moyo wote, akasema Mungu alikusudia jambo jema, jambo jema.
Yalimpata, lakini hakuacha imani. Msamaha ulimlinda kutoka uchungu. Yeah. Baada ya miaka mingi Yosefu akawa mtawala. Ndugu zake wakaja kumwomba chakula, hawakumtambua. Yosefu aliweza kulipiza kisasi, lakini alichagua msamaha. Akawaambia, nyinyi mlikusudia ubaya, lakini Mungu alilikusudia jema. Yosefu mwenye haki, mwenye haki daima, aliamini Mungu katika kila hali. Alisamehe ndugu zake kwa moyo wote, akasema Mungu alikusudia jambo jema, jambo jema. Mateso yalimpata, lakini hakuacha imani. Msamaha ulimlinda kutoka uchungu. Msamaha ni nguvu, si udhaifu, ni ushindi. Mungu anatusaidia kusamehe kama Yosefu alivyosamehe. Hata tukiteswa vibaya, hata tukidhulumiwa, tutasamehe kama Kristo. Tutatazama jambo jema. Yosefu alikuwa kijana aliyependwa na baba yake. Ndugu zake wakamwonea wivu, wakamuuza kwa utumwa. Alienenda Misri akawa mtumwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye hata katika mateso. Yosefu mwenye haki, mwenye haki daima, aliamini Mungu katika kila hali. Alisamehe ndugu zake kwa moyo wote, akasema Mungu alikusudia jambo jema, jambo jema. Mateso yalimpata, lakini hakuacha imani. Msamaha ulimlinda kutoka uchungu. Testimony Yosefu, nitaamini Mungu hata katika shida. Kama Yosefu nitasamehe wale walionidhalilisha. Sitahifadhi uchungu, sitakaa na hasira. Nitasamehe kama nilivyosamehewa. Mungu atanifanya kutumika kwa wengine. Samehe, samehe kama Yosefu. Amini ni Mungu daima. Ona jambo jema katika kila hali. Mungu anafanya, Mungu anafanya. Yosefu mwenye haki, mfano wa msamaha. Mungu anafanya jambo jema milele na milele. Amen. Yosefu mwenye haki, mfano wa msamaha. Mungu anafanya jambo jema milele na milele. Amen.
Yosefu mwenye haki, mwenye haki, alisamehe ndugu zake, alisamehe. Oh, yeah. Yosefu alikuwa kijana aliyependwa na baba yake. Ndugu zake wakamwonea wivu, wakamuuza kwa utumwa. Alienenda Misri akawa mtumwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye hata katika mateso. Hata nyumbani kwa Potifa alifanya kazi kwa uaminifu. Hata gerezani alikuwa mwenye haki. Yosefu mwenye haki, mwenye haki daima, aliamini Mungu katika kila hali. Alisamehe ndugu zake kwa moyo wote, akasema Mungu alikusudia jambo jema, jambo jema. Mateso yalimpata, lakini hakuacha imani. Msamaha ulimlinda kutoka uchungu. Baada ya miaka mingi Yosefu akawa mtawala. Ndugu zake wakaja kumwomba chakula, Hawakumtambua. Yosefu aliweza kulipiza kisasi, lakini alichagua msamaha. Akawaambia, nyinyi mlikusudia ubaya, lakini Mungu alilikusudia jema. Yosefu mwenye haki, mwenye haki daima, aliamini Mungu katika kila hali. Alisamehe ndugu zake kwa moyo wote, akasema Mungu alikusudia jambo jema, jambo jema. Mateso yalimpata, lakini hakuacha imani. Msamaha ulimlinda kutoka uchungu. Msamaha ni nguvu, si udhaifu, ni ushindi. Mungu anatusaidia. Samehe kama Yosefu alivyosamehe. Hata tukiteswa vibaya, hata tukidhulumiwa, tutasamehe kama Kristo. Tutatazama jambo jema. Yosefu alikuwa kijana aliyependwa na baba yake. Ndugu zake wakamwonea wivu, wakamuuza kwa utumwa. Alienenda Misri akawa mtumwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye hata katika mateso. Mwenye haki daima aliamini Mungu katika kila hali. Alisamehe ndugu zake kwa moyo wote, akasema Mungu alikusudia jambo jema, jambo jema. Mateso yalimpata, lakini hakuacha imani. Msamaha ulimlinda kutoka uchungu. Testimony session. Kama Yosefu, nitaamini Mungu hata katika shida. Kama Yosefu, nitasamehe wale walionidhalilisha. Sitahifadhi uchungu, sitakaa na hasira. Nitasamehe kama nilivyosamehewa. Mungu atanifanya kutumika kwa wengine. Samehe, samehe kama Yosefu. Amini, amini Mungu daima. Ona jambo jema katika kila jambo. Mungu anafanya, Mungu anafanya. Yeah. Yosefu mwenye haki, mfano wa msamaha. Mungu anafanya jambo jema milele na milele. Amen. Amen.
Nehemia mwenye shauku, mwenye shauku, alijenga ukuta, alijenga. Nehemia alikuwa mbali, mfalme wa Wajemi, lakini moyo wake ulikuwa Yerusalemu, mji wa Mungu wake. Alisikia habari za huzuni, ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Alilia, akasali, akaapa kujenga upya. Shauku yake ilimwongoza, sala yake ilimtia nguvu, kazi yake ilionyesha imani. Nehemia hakukata tamaa. Nehemia mwenye shauku, shauku ya kujenga, alijenga kwa mikono moja, mikono moja, mkono mwingi, tayari kupigana. Itakamilika, itakamilika. Hatutaacha kujenga, hatutachoka kusimama. Kazi ya Mungu ni muhimu, tutaimaliza kwa imani. Maadui walimlaumu, mtaacha kazi hii, lakini Nehemia alisimama imara. Ninafanya kazi kubwa, siwezi kushuka. Kila mtu alifanya kazi mbele ya nyumba yake. Kwa siku 52 ukuta ulikomaa. Nehemia mwenye shauku, shauku ya kujenga kwa mikono moja.
Mikono moja, tayari kupigana, itakamilika.
Hatutaacha kujenga, hatutachoka kusimama. Kazi ya Mungu ni muhimu, tutaimaliza kwa imani.
Jenga,
jenga kwa imani, simama imara, endelea kufanya,
simama, endelea, maliza,
maliza kazi.
Kama Nehemia tunajenga, kama Nehemia tunasimama, kazi ya Mungu inakamilika, hatutashindwa. Nehemia alikuwa mbali, mfalme wa Uajemi, lakini moyo wake ulikuwa Yerusalemu, mji wa Mungu wake. Alisikia habari za huzuni, ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Alilia, akasali, akakunja shauku ya kujenga, mikono moja, tayari kupigana, itakamilika.
Hatutaacha kujenga, tutachoka kusimama. Kazi ya Mungu ni muhimu, tutaimaliza kwa imani.
Nina kazi ya kufanya kwa Mungu wangu, sitashuka kwa mashaka, sitaacha kwa lawama. Nitajenga yale yaliyovunjika, nitasimamisha yaliyoanguka, nitamaliza kazi kwa nguvu za Mungu. Jenga, siwengala,
jenga leo, simama imara, tunafanya,
kazi kubwa tutamaliza
kwa Mungu.
Nehemia mwenye shauku, mfano wa kazi kuu. Jenga
kwa Mungu
milele
la milele.
Amen.
Nehemia mwenye shauku,
Mwenye shauku,
alijenga ukuta.
Alijenga.
Nehemia alikuwa mbali, mfalme wa Uajemi, lakini moyo wake ulikuwa Yerusalemu, mji wa Mungu wake. Alisikia habari za huzuni, ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Alilia, akasali, akaapa kujenga upya. Shauku yake ilimuongoza, sala yake ilimtia nguvu, kazi yake ilionyesha imani. Nehemia hakukata tamaa. Nehemia mwenye shauku alijenga kwa mikono moja, upanga mkono mwingine,
ya kujenga, mikono moja, tayari kupigana.
Kazi ya Mungu itakamilika, hatutachoka kusimama.
Alijenga,
Kazi ya Mungu ni muhimu, tutaimaliza kwa imani. Maadui walimlaumu, mtaacha kazi, lakini Nehemia alisimama imara. Ninafanya kazi kubwa, siwezi kushuka. Kila mtu alifanya kazi mbele ya nyumba yake. Kwa siku 52 ukuta ulikomaa. Nehemia mwenye shauku alijenga kwa mikono moja, upanga mkono mwingine,
ya kujenga, mikono moja, tayari kupigana.
Kazi ya Mungu itakamilika, hatutachoka kusimama.
Ikujenga,
Kazi ya Mungu ni muhimu, tutaimaliza kwa imani. Jenga, kwa imani, simama, endelea,
jenga simama imara,
Mfalme wa Uajemi, lakini moyo wake ulikuwa Yerusalemu, mji wa Mungu wake. Alisikia habari za huzuni, ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Alilia, akasali, akaapa kujenga upya. Nehemia mwenye shauku ya kujenga alijenga kwa mikono moja, upanga mkono mwingine, tayari kupigana. Kazi ya Mungu itakamilika, hatutachoka kusimama. Kazi ya Mungu ni muhimu, tutaimaliza kwa imani. Testimeni shasha, nina kazi ya kufanya kwa Mungu wangu. Sitashuka kwa mashaka, sitaacha kwa lawama. Nitajenga yale yaliyovunjika, nitasimamisha yaliyoanguka, nitamaliza kazi kwa nguvu za Mungu. Jenga, jenga leo, simama, simama imara. Kazi kubwa tunafanya, tutamaliza. Nehemia mwenye shauku, mfano wa kazi kuu. Jenga kwa Mungu milele na milele. Amen.
Debora mwenye hekima, mwamuzi wa Israeli, muamuzi. Debora alikuwa nabii, mke wa Lapidothi. Mungu alimchagua kuwa mwamuzi wa Israeli. Alikaa chini ya mtende, watu wakija kumwomba haki. Alitoa hukumu za haki kwa hekima kutoka kwa Mungu. Hekima yake kutoka Mungu, ujasiri wake si wa dunia. Uongozi wake uliwaongoza Israeli kwa ushindi. Debora mwenye hekima, hekima ya Mungu, mwanamke mwenye nguvu, mwenye nguvu ya roho. Aliongoza taifa kwa ujasiri, anawatumia wote, wanawake na wanaume. Hekima ni bora kuliko nguvu, ujasiri unatoka kwa Mungu. Wanawake wanaweza kuongoza kama Mungu anayowaita. Debora alimwita Baraka, Mungu amesema twende vitani. Baraka akasema nitakwenda kama wewe utakwenda pamoja nami. Debora alikubali, wakaenda pamoja. Mungu akawapa ushindi juu ya Sisera na jeshi lake. Debora mwenye hekima, hekima ya Mungu, mwanamke mwenye nguvu, mwenye nguvu ya roho, aliongoza taifa kwa ujasiri, anawatumia wote, wanawake na wanaume. Hekima ni bora kuliko nguvu, ujasiri unatoka kwa Mungu. Wanawake wanaweza kuongoza kama Mungu anavyowaita. Hekima, hekima ya Mungu, ujasiri, ujasiri wa kweli, uongozi, uongozi mwema, ushindi, ushindi wa Mungu. Mungu haangalii jinsia, Mungu anaangalia moyo. Mungu anatumia wote wanaomtii. Debora alikuwa nabii, mke wa Lapidothi. Mungu.
Alimchagua kuwa mwamuzi wa Israeli. Alikaa chini ya mtende, watu wakija kumwomba haki. Alitoa hukumu za haki kwa hekima kutoka kwa Mungu. Debora mwenye hekima, hekima Mungu, mwanamke mwenye nguvu, mwenye nguvu, aliongoza taifa kwa ujasiri. Wanawatumia wote, wanawake na wanaume. Hekima ni bora kuliko nguvu, ujasiri unatoka kwa Mungu. Wanawake wanaweza kuongoza kama Mungu anavyowaita. Nitatafuta hekima kutoka kwa Mungu, sitategemea akili yangu, bali neno lake. Nitaongoza kama Debora kwa hekima na ujasiri. Mungu ananipa nguvu kufanya alichoniamuru. Hekima, hekima ya Mungu, ujasiri kutoka kwa Bwana, uongozi kwa imani, ushindi kwa Mungu. Debora mwenye hekima, mfano wa uongozi. Mungu anatumia wote milele na milele. Amen.
Debora mwenye hekima, mwenye hekima, mwamuzi wa Israeli. Debora alikuwa nabii, mke wa Lapidothi. Mungu alimchagua kuwa mwamuzi wa Israeli. Alikaa chini ya mtende, watu wakija kumwomba haki. Alitoa hukumu za haki kwa hekima kutoka kwa Mungu. Hekima yake kutoka Mungu, ujasiri wake si wa dunia. Uongozi wake uliwaongoza Israeli kwa ushindi. Debora mwenye hekima, hekima ya Mungu, mwanamke mwenye nguvu, mwenye nguvu ya roho, aliongoza taifa kwa ujasiri. Mungu anawatumia wote, wanawake na wanaume. Hekima ni bora kuliko nguvu, ujasiri unatoka kwa Mungu. Wanawake wanaweza kuongoza kama Mungu anavyowaita. Debora alimwita Baraka, Mungu amesema twende vitani. Baraka kasema nitakwenda kama we utakwenda pamoja nami. Debora alikubali, wakaenda pamoja. Mungu akawapa ushindi juu ya Sisera na jeshi lake. Debora mwenye hekima, hekima ya Mungu, mwanamke mwenye nguvu, mwenye nguvu ya roho, aliongoza taifa kwa ujasiri. Mungu anawatumia wote, wanawake na wanaume. Hekima ni bora kuliko nguvu, ujasiri unatoka kwa Mungu. Wanawake wanaweza kuongoza kama Mungu anavyowaita. Hekima, hekima ya Mungu, ujasiri, ujasiri wa kweli, uongozi, uongozi mwema, ushindi, ushindi wa Mungu. Mungu haangalii jinsia, Mungu anaangalia moyo. Mungu anatumia wote wanaomtii. Debora alikuwa nabii, mke wa Lapidothi. Mungu alimchagua kuwa muamuzi wa Israeli. Alikaa chini ya mtende, watu wakija kumwomba haki. Alitoa hukumu za haki kwa hekima. Debora mwenye hekima, hekima ya Mungu, mwanamke mwenye nguvu, mwenye nguvu ya roho, aliongoza taifa kwa ujasiri. Mungu anawatumia Wanawake na wanaume, hekima ni bora kuliko nguvu. Ujasiri unatoka kwa Mungu. Wanawake wanaweza kuongoza kama Mungu anavyowaita. Nitatafuta hekima kutoka kwa Mungu, sitategemea akili yangu, bali neno lake. Nitaongoza kama Debora kwa hekima na ujasiri. Mungu ananipa nguvu kufanya alichoniamuru. Hekima ya Mungu, ujasiri kutoka kwa Bwana, uongozi kwa imani, ushindi kwa Mungu. Debora mwenye hekima, mfano wa uongozi. Mungu anatumia wote milele na milele. Amen. Stefano mshahidi, yeah, alishikilia imani, yeah. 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 Stefano alikuwa mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Alichaguliwa kuwa shemasi ahudumie wajane katika chakula, lakini alikuwa zaidi ya shemasi. Alikuwa mhubiri hodari, akafanya maajabu na ishara kwa nguvu za Mungu.
Walimpinga, lakini hawakuweza kushinda hekima yake. Walimshitaki kwa uongo, lakini uso wake uliangaza kama malaika.
Stefano mshahidi,
Shahidi wa kwanza,
alishikilia imani alisamehe wauaji wake Akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii, Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa, tutashikilia imani mpaka mwisho.
mpaka mwisho, kama Yesu. Samehe wao.
Stefano alihubiri kwa ujasiri, akawaambia ukweli, wakaghadhibika sana, wakamsukuma nje ya mji.
Walimrushia mawe, lakini alitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama kuu. Stefano mshahidi,
Shahidi wa kwanza,
alishikilia imani alisamehe wauaji wake, Akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii, Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa, tutashikilia imani mpaka mwisho.
mpaka mwisho, kama Yesu. Samehe wao.
Stefano alikuwa mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Alichaguliwa kuwa shemasi ahudumie wajane katika chakula, lakini alikuwa zaidi ya shemasi. Alikuwa mhubiri hodari, akafanya maajabu na ishara kwa nguvu za Mungu. Stefano mshahidi,
Shahidi wa kwanza,
alishikilia imani, alisamehe wauaji wake, Akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi, Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa, tutashikilia imani mpaka mwisho.
mpaka mwisho, kama Yesu. Samehe wao.
Katika maumivu katika kifo, katika mateso
Alisamehe, aliona Yesu, alisimama imara.
Mshahidi wa kweli,
Stefano,
Baadaye akawa Paulo.
Mtume mkuu.
Damu ya Stefano Ilizaa matunda mengi.
haikuwa bure. Haleluya. Imani ya Stefano. Haleluya. Msamaha wake. Haleluya. Ushujaa wake. Tutafuata mfano wake.
Kama Stefano,
Nitasimama kwa ukweli.
Kama Stefano,
Nitasamehe wanaonitesa.
Sitaogopa kifo,
Sitanyamaza ukweli.
Nitaona Yesu hata katika mateso. Simama,
Simama kwa ukweli.
Samehe,
Samehe kila mtu.
Shikilia, yeah.
Shikilia imani mpaka mwisho.
Tunaimba juu ya washahidi walioshikilia imani: Tabita, Ruthu, Yosefu, Nehemia, Debora, Stefano.
Wote waliishi kwa imani, wote walionyesha upendo, wote walifanya matendo mazuri. Sisi tutafuata nyayo zao.
Matendo mazuri ndiyo imani yetu, upendo wa vitendo, hii ndiyo njia yetu.
Uaminifu mpaka mwisho, hii ndiyo ahadi yetu, milele na milele.
Tutahudumia Mungu. Stefano mshahidi, mfano wa imani, shikilia mpaka mwisho, milele na milele. Amen.
Stefano mshahidi alishikilia imani. Stefano alikuwa mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Alichaguliwa kuwa shemasi ahudumie wajane katika chakula, lakini alikuwa zaidi ya shemasi. Alikuwa mhubiri hodari, akafanya maajabu na ishara kwa nguvu za Mungu.
Walimpinga, lakini hawakuweza kushinda hekima yake. Walimshitaki kwa uongo, lakini uso wake uliangaza kama malaika.
Stefano mshahidi,
Mshahidi wa kwanza,
alishikilia imani mpaka mwisho, alisamehe wauaji wake. Kama Yesu akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi, samehewa.
Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa, tutashikilia imani mpaka mwisho.
Stefano alihubiri kwa ujasiri, akawaambia ukweli. Wakaghadhibika sana, wakamsukuma nje ya mji.
Walimrushia mawe, lakini alitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama kuume.
Stefano mshahidi,
Mshahidi wa kwanza,
alishikilia imani alisamehe wauaji wake.
mpaka mwisho,
Kama Yesu akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi, samehewa.
Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa, tutashikilia imani
mpaka mwisho. Stefano alikuwa mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Alichaguliwa kuwa shemasi ahudumie wajane katika chakula, lakini alikuwa zaidi ya shemasi. Alikuwa mhubiri hodari, akafanya maajabu na ishara kwa nguvu za Mungu. Stefano mshahidi,
Mshahidi wa kwanza,
alishikilia imani mpaka mwisho, alisamehe wauaji wake.
Kama Yesu akasema,
Bwana, usiwahesabie dhambi, Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa.
samehewa.
Shikilia imani mpaka mwisho. Katika maumivu
Alisamehe, aliona Yesu,
katika kifo, katika mateso,
alisimama imara.
Shahidi wa kweli Sauli aliona, baadaye akawa Paulo.
Stefano aliona yote, Mtume mkuu,
Damu ya Stefano Ilizaa matunda mengi.
haikuwa bure. Haleluya,
Imani ya Stefano,
haleluya,
msamaha wake,
haleluya,
ushujaa wake.
Tutafuata mfano wake.
Stefano,
Nitasimama kwa ukweli,
kama Stefano,
nitasamehe wanaonitesa,
sitaogopa kifo,
sitanyamaza ukweli,
nitaona Yesu
hata katika mateso.
Oh, simama, kwa ukweli, samehe kila mtu, shikilia imani Mpaka mwisho.
Simama, samehe, shikilia mpaka mwisho. Tunaimba juu ya washahidi walioshikilia imani: Tabita, Ruthu, Yosefu, Nehemia, Debora, Stefano.
Wote waliishi kwa imani, wote walionyesha upendo, wote walifanya matendo mazuri.
Sisi tutafuata nyayo zao.
Matendo mazuri ndiyo imani yetu,
Upendo wa vitendo, hii ndiyo njia yetu.
Uaminifu mpaka mwisho,
Ndiyo ahadi yetu,
milele la milele.
Tutahudumia
Stefano shahidi, shahidi wa kwanza, alishikilia imani
mpaka mwisho, alisamehe wauaji wake.
Kama Yesu akasema,
Bwana, usiwahesabie dhambi, Tutasimama kwa ukweli, hata tukiteswa, tutashikilia imani mpaka mwisho.
samehe wao. Tunaimba juu ya washahidi walioshikilia imani.
Tabita, Ruthu, Yosefu, Nehemia, Debora, Stefano.
Wote waliishi kwa imani, wote walionyesha upendo, wote walifanya matendo mazuri. Sisi tutafuata nyayo zao.